Kwanza kabisa mimi hazini disturb kwa sababu ni kiumbe ambacho tangia kinakuwa kinaanza niko nacho hospitali, si kufanya nini mpaka kumjua kama ni mtoto wa kike. Nafikiri mimi ndio mtu wa kwanza kupost na kuambia watu kama anatarajia kupata mtoto mpaka kuja kupata mtoto. Sasa stories zingine zikija tena zinakuwa zinanifurahisha, lakini at the end of the day zinakuwa sio vizuri. Nafikiri watu wa concentrate katika kufanya vitu vyao kuliko kufocus na watu wengine, kwa sababu tunafanya tuko katika entertainment, mwisho wa siku zinaenda na wakati. Kuna wakati mtu utaisha afu utashindwa kufanya maendeleo. Nafikiri mtu muda wa kukaa kufikiria eti mtoto wa fulani au sio fulani, ungetumia kufikiria kufanya maendeleo ili kesho na kesho kutwa uache misingi mizuri ya familia yako. Yeah.